Tangu alipokatwa kutoka kwenye picha ya gazeti moja maarufu la Ulaya na kumpelekea kila mmoja kumfahamu, amekuwa akitumia fursa hiyo ya umaarufu mpya kuendeleza ajenda yake.
What happened turned out to be a positive thing because of how we responded to it as activists from Africa, and it has awakened most youth to stand up and rise up and demand for action, as well as awaken media and the public about the dangers of climate change.
Kilichotokea kiliishia kuwa kitu kizuri kwa sababu ya jinsi tulivyojibu kama wanaharakati kutoka Afrika, na ni jambo lililowaamsha vijana wengi washinikize kuwepo kwa vitendo pamoja na kuvihamasisha vyombo vya habari na umma kuhusiana na hatari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Vanessa pia amepeleka wanaharakati wake madarasani. Anataka kukihamasisha kizazi kijacho kienzi mazingira kwa dhati.
Sad. I wish I had known about climate change at an earlier age.
Natamani ningejua kuhusu mabadiliko ya tabia nchi tangu nilipokuwa na umri mdogo.
I believe that my impact would have been bigger than it is right now.
Naamini matokeo yangekuwa makubwa kuliko yalivyo hivi sasa.
If we educate the younger generation, they'll be able to protect the future and we won't have a need for activists because the people who will be in that future themselves will be taking care of the planet.
Tukikielimisha kizazi kijacho, hatutokuwa na haja ya wanaharakati kwa sababu watu watakaokuwa kwenye kizazi hicho watakuwa wanayajali mazingira.
Vanessa aliingia kwenye wanaharakati wa mazingira baada ya Uganda kukumbwa na kiwango cha juu mno cha joto. Alipokuwa katika mkutano wa kilele wa kiuchumi duniani mjini Davos, Uswisi, Vanessa alikatwa kutoka kwenye picha aliyokuwa amepiga pamoja na wanaharakati wengine maarufu wa mazingira. Mwanaharakati huyu kijana anafanya bidii kuhakikisha sauti yake na za wanaharakati wengine kutoka Afrika hazisahauliki.